Iwe jina langu naitwa Mchungaji Samson Dominick wa kanisa la El Shaddai Dosani Geita mjini. Naomba nishare na wewe ujumbe huu asubuhi hii ya kwamba unaosema kama neno la Mungu linavyosema, kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Nitaka kuzungumza na wewe kwa habari ya ujumbe ya kwamba lazima uelewe wewe pia ni mtumishi wa Mungu. Najua nazungumza na dunia na wakati mwingine nazungumza na watu ambao hawajawahi kumjua Yesu kabisa. Nazungumza na watu ambaye hajawahi hata ukanyiga kanisani. Nazungumza na mtu ambaye akisikia kanisa anakereka. Nazungumza na mtu ambaye akisikia neno la Mungu anajisikia vibaya. Naomba nikwambie kitu kimoja kwamba umekuwa imara kama hivi leo kwa sababu vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Na Mungu amekufanya kuwa imara si kwa sababu ya kusudi jingine, ni kwa sababu umjue yeye. Anatamani umtumikie. Na ndio maana anasema kwamba kwa sheria, anasema kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Vitu vyote, manake dunia na vyote vijazavyo ulimwengu ni watumishi wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie kwamba miongoni mwa miaka ambayo hutakiwi kumuacha Mungu na hutakiwi kupuuzia Mungu, iwe ni ajenda yako mama, liwe ni kusudi lako mama, lazima ukumbuke kumtumikia Mungu, kwa maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Vyote, vyote. Neno nasema vyote ni watumishi wa Mungu. Vyote. Manake hata wewe pia ni mtumishi wa Mungu. Hata uliyekata tamaa ni mtumishi wa Mungu, hata uliyevunjika moyo ni mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho majira kama haya haya. Mungu akubariki sana.